Nibla, wanaume tumeumbwa mateso, na ndio maana tukaambiwa tutakula kwa jasho letu.
Huo msemo kwangu sio mgeni, lakini sijielewa unamaanisha nini kusema hivi.
Maana yangu jitume kwa njia yoyote ile, lakini sio njia ya kumtegemea shetani na kumkana Mungu.
Kwani wewe unahisi mimi namtegemea shetani na kumkataa Mwenyezi Mungu?
Ndiyo, hapo ulipo umeshapandikizwa ushetani na kumkana Mwenyezi Mungu, na kilichobakia kwako sasa hivi ni kutekeleza tu zile azma zao, maana kutoa kafara ambazo wanazokudai, lakini mwisho wake utakuwa sio mzuri.
Samahani. Hivi wewe unafahamu nini kuhusu mimi?
Naweza kutumia muda mwingi sana kumwelekeza mtu ambaye amepumbazwa kwa majoho ya kishetani. Labda mimi cha kukusaidia tu kama ndugu yangu, mshikaji wangu, rafiki yangu, pia huenda ikawa ni damu yangu pia. Jaribu kumtafuta shehe au mchungaji ili akuombee uondokane na hiyo hali ambayo imekuvaa sasa hivi, na akuombee kwa imani yako ambayo umezaliwa nayo na sio hiyo ambayo umepandikizwa.
Big man, mimi nafahamu kuwa wewe ulishakuwa ex wa mke wangu, na hii ndio sababu pekee ambayo imepelekea mpaka nikutafute. Mimi nafikiri nilimuoa mke wangu ingali simfahamu vizuri. Kwa hiyo naomba unisaidie. Kuna changamoto kadhaa nazipitia katika ndoa yangu, na imani wewe ukiwa kama mwanamume mwenzangu, kuna baadhi ya vitu huenda kunishauri. Na nimefanya hivi kwa sababu nimekuona wewe ni mtu tofauti sana.
Ndugu yangu, mimi sio adui yako na wala wewe sio adui yangu, ila matumizi ya akili zetu ndio zinaweza kutufanya tukawa maadui.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Maana yangu ni kwamba tunatakiwa kujua kuwa wanawake ni nani. Kwa haraka haraka, katika jibu ambalo linapatikana katika kichwa changu linasema wanawake ni viumbe ambavyo hawajui kitu gani ambacho wenyewe wanakitaka katika maisha yao, na hii sio kwa wote, ni kwa baadhi tu waliobeba ulimwengu katika vichwa vyao.
Bado sijakuelewa big man. Sijui unalenga nini hapo.
Sikia mwanangu, iko hivi, mwanamke kuna kitu ambacho anachokipenda katika maisha yake, kiwe kikubwa au kidogo, kwa sababu unaweza ukampa mwili, kumbe alikuwa anataka pesa, na unaweza ukampa pesa, kumbe alikuwa anataka mwili. Unaweza ukampa heshima, lakini kumbe alikuwa anataka dharau. Wanawake wao wapo, na kila mwanamke ana mipango yake, ana akili yake, ana mapenzi yake. Sijui umenielewa vizuri. Ukikizingatia hicho katika maisha yako, hautoweza kupata shida katika mahusiano yako wala ndoa yako kiujumla.
Samahani kidogo. Kwa jinsi ninavyomfahamu wewe, hivi nifanye kitu gani ili niweze kwenda naye sawa?
Nilishaishi na Tukae, namjua vizuri Tukae ambaye wewe ni mkeo. Tukae kuna vitu ambavyo anavitaka na kuna vitu ambavyo anavyovipenda. Jambo la kwanza, Tukae anapenda sana pesa. Jambo la pili, Tukae anapenda sana ngono. Jambo la tatu, Tukae anapenda ufahari. Bro, unaniona mimi? Nilikuwa namuweza sana Tukae kwa sababu nilikuwa namjua yeye ni nani na anapenda nini. Cha kukushauri kama mwanaume mwenzangu, ili uilinde ndoa yako na uitunze ndoa yako, pambana sana usiku na mchana. Fanya kazi yoyote ile ambayo inaweza ikakuingizia kipato kikubwa. Fanya vyovyote vile, pambana ili upambanie penzi lako. Pambana ili Tukae aweze kukuheshimu. Kinyume na hivyo, katika vitu vitatu ukivishindwa, ukiwa huna pesa, ukiwa huwezi kumridhisha na hutompa anachokitaka, basi siku zote hataweza kuiheshimu ndoa yake. Ina maana ndoa yako bado itakuwa kwenye mashaka. Nibla, naomba unisamehe sana kama nitakuwa kuna sehemu nimekukwaza au nimekosea kwa haya yote ambayo nimekwambia.
Kiongozi, kiukweli mimi nimeshindwa kabisa kufanya nilichoagizwa.
Unamaanisha nini? Kwamba tukubadilishie masharti?
Hapana, sio kubadilisha masharti. Mimi sitaki tena kujihusisha na hichi chama, maana masharti ni magumu mno kuliko hata kutafuta pesa kwa jasho langu.
Nibla, kwa hiyo ulikuwa unatujaribu sio?
Sina maana hiyo kiongozi.
Sasa sikiliza, chama changu sio gulio la majaribio. Chama changu ni cha kuheshimika sana, na ndio maana awali nilikuambia kwamba sisi sote unatuona hapa tupo uchi, ila hukutaka kunielewa. Sasa nakupa almost siku 7, wewe ndo kajifikirie, kisha uchukue maamuzi sahihi.
Sidhani kama nitakuwa na maamuzi mengine kiongozi. Naomba tu unielewe.
Nibla, kama ungejua maana hizo siku 7 ulizopewa, wala usingekuwa na kiburi kiasi hicho. Labda nikusaidia kitu. Siku 7 hizo ulizopewa ni za uhai wako. Kama hautojumuika na sisi, ni lazima ufe. Kwa sababu hakuna aliyefanikiwa kuingia kwenye hiki chama akajua kila kitu chetu akatoka akawa hai. Hilo usahau.
Haina haja ya kushangaa. Kwa kuwa umeamua kujitoa mwenyewe kafara, basi inapendeza.
Mume wangu, unamjua kwani? Mbona kama umeumia kutokana na hali yake?
Namfahamu, ni rafiki yangu wa muda mfupi, lakini sijui nini kimemkuta.
Kwa tetesi nilizozipata, yule amemtoa kafara mama yake na ndio maana yupo kwenye hali ile. Si unajua maneno ya mtaani.
Kwa sasa nipo tayari kufanya chochote kile unachokitaka, hata bila kunilipa, ila tu kama utakubali kile ambacho nitakachokwambia,
Nipo tayari na kusikiliza na nipo tayari kufuata kile unachokihitaji.
kwa sababu najua vizuri maisha yako.
Na mimi sasa nataka kubadilika. Hivyo basi, nataka nikuchukue nikupeleke kwa shekhe ili uombewe na uondokane na huo shetani ambao umekutawala. Hii itasaidia kuwa wewe utaweza kwenda kutubu kwa Mungu na kufungulia njia mpya za hofu ya Mungu. Hii pia itapelekea kunisukuma mimi kukubali kukuoa wewe.
Mbwela, unadhani ni rahisi kama unavyofikiria? Chama chetu hakihusiani na mambo ya dua wala maombi. Naweza nikapotea.
Mwasi, kila kitu ni maamuzi. Hakuna ugumu katika maamuzi sahihi, na hayo maamuzi sahihi yenye manufaa kwetu.
Niambie mpenzi, ni wapi nitaanzia?
Kuhusu kuanzia wapi, utafuata maelekezo yangu. Nafikiria kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, haina shida.
Mwasi, nakufahamu vizuri sana. Napozidi kukutazama naona uko sawa. Hebu niambie, ni sababu gani iliyokufanya wewe uniite hapa?
Swali zuri. Makoko, nahitaji kujitoa kwenye chama. Najua utanishangaa sana kwa nini nimeamua maamuzi magumu kama haya, lakini huu ndio ukweli. Nahitaji kutoka, nahitaji kuwa huru na maisha yangu. Ni kweli ninacho kila kitu, kila ninachokihitaji kwa wakati nakipata, lakini kuna kitu kimoja tu, sina amani, sina uhuru na pesa zangu. Nimechoka na ninajuta kwa yote niliyoyafanya hapo nyuma. Najichukia.
Mwasi, you have a good sense. You have a good mind.
Ndiyo, nimefanya maamuzi sahihi nikiwa na akili timamu. Makoko, hichi chama kinanifunga, kinanifanya nikose uhuru wa maisha yangu, kinanifanya nakuwa mwanamke katili nisijua utu wala thamani ya binadamu yoyote. Nimechoka kuishi maisha ya kitumwa, nimechoka kuwa katili au mnyama.
Nisikilize kwa makini Mwasi. Nadhani umesahau wapi ulipotoka. Pesa, mali na vyote vya thamani unavyovimiliki ni vinatokana na chama. Leo unapata kiburi kusema kwamba unataka kutoka kwenye chama. Nisikilize. Tambua, unapoenda kujiondoa katika chama, umevunja urafiki na undugu kati ya mimi na wewe. Sintajihusisha na lolote lile linalohusiana na wewe, kwa sababu unafahamu fika unapoondoka kwenye chama mimi unaniweka hatarini. Kwa hiyo nimegundua hauhofii kunipoteza wala kunikosa kwa sababu ya maslahi yako na hisia zako zinazokusumbua.
Makoko, nipo tayari kwa lolote, nipo tayari kufilisika, nipo tayari kuanza upya, lakini sipo tayari kutumikia hichi chama. Siogopi, nimeamua na
Imetosha.
Natarajia kuelekea Nigeria kwa niaba ya kwenda kuongeza nguvu zaidi, na safari yangu itanichukua takriban miezi 6. Kwa kipindi chote ambacho nitakuwa sipo, basi Bwana Msekwa utasimamia majukumu yote yatakayohitajika.
Sawa mkuu, nimekuelewa na nitafanya hivyo.
Ni sawa, lakini hakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na kama patatokea kubwa usisite kunijulisha kwenye simu.
Mkuu, mbona unataka kuondoka katika kipindi kigumu namna hiyo?
Kipindi kigumu? Kwa nini?
Kuna mambo mazito sana yanayotukabili, na hayo yote ili kuyamaliza yanahitaji uwepo wako.
Mgaya na yoyote aliyopo hapa, mna nguvu na uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote kile. Sioni sababu ya kuhofia jambo lolote au kitu chochote kile kilichopo mbele yenu.
Mume wangu, shida nini?
Wewe umepaka nini kwenye mwili wako?
Mbona hamna chochote nimefanya?
Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu umefanya kwenye mwili wako.
Sasa unaenda wapi usiku wote huu?
Wewe, mimi siwezi kulifumbia macho hili. Najua kuna kitu hakipo sawa. Kuna jambo utakuwa unalifanya wewe. Si unataka kunikomoa? Si unataka kunikomoa? Tutakomoana.
Sawa, karibu.
Asante. Samahani, na shida ya kuongea na wewe.
Najua ndio maana umefika hapa. Sema tu unachotaka kuongea.
Kwanza nikuombe samahani. Mara nyingi nimekuwa msumbufu sana kwako, lakini sina namna, kwa sababu wewe ndo muhusika wa hii mimba.
Wanda, mi najua mambo mengi sana. Pia najua hatua ambazo unazopitia. Najua ni machungu kiasi gani na mambo gani mabaya mazuri unayopitia. Lakini sihitaji kuingilia hayo kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Sihitaji kuharibu ndoa yako.
Unamaanisha nini? Na kwa nini unasema hivyo?
Nikwambie kitu, mimba yako imewekwa katika mfuko wa kafara, tena bila wewe mwenyewe kujua. Mumeo yuko kwenye chama cha mashetani wa damu. Hata wewe mwenyewe pia unajua, na ndio maana wewe ulikuwa ukijisikia hamu, mumeo ananiita mimi nije nikuridhishe ili kukamilisha masharti yake. Hilo nalijua vizuri.
Kwani wewe umejuaje yote haya?
Huu sio muda sahihi wa wewe kujua kila kitu, ila kaa ukijua, najua kila kitu. Hicho kitu nilichokifanya hapo kwenye mwili wako usimwambie mtu yoyote yule, hata mumeo akikubana vipi.
Na nimefanya hivyo kwa sababu ya ulinzi wako. Nadhani utazingatia kila kitu.
Habari?
Sawa, shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Jambo, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa kabisa. Mwenzio yupo wapi?
Yeye ametoka, si maana muda mrefu atarudi.
Ah, okay. Sasa mimi bwana, ujio wangu hapa nyumbani ni kukupa taarifa kuwa pale nyumbani kuna mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye anaitwa Kachumbari. Na ni wewe tu ulikuwa hujui, lakini mwenzio anafahamu na ni mjamzito. Kwa hiyo mimi bwana nahitaji kumuoa yule mwanamke.
Ndoa gani hiyo? Kaka, mbona ghafla? Hata hatujipangi. Mimi nishazoea hapa tunaika dundo, sale, matarumbeta, tuweke mziki watu wacheze. Lakini wewe naona inakuwa tofauti ghafla ghafla.
Ah, mimi harusi yangu nataka niifanye tofauti kwa sababu mimi sitaki kuwa kama wale wanaume wapumbavu ambao wanaweka sherehe kubwa, watu wanakula na kusaza, alafu siku mbili tatu katika ndoa yao wanakosa hata pesa ya chakula, inakuwa sio kitu kizuri.
Sawa, lakini mimi nilitamani iwe hivyo. Kwa kuwa wewe mhusika umeamua hivyo. Mimi sina pingamizi na kutakia kila la heri.
Utanisalimia akija mwenzio.